Pombe za kienyeji hizo zinaathiri sana vijana wetu. Vijana wetu wamekosa maadili, na sisi wazazi wakati mwingine tunachangia kwa sababu watoto tunawaogopa, sisi tumezeeka, tuna nguvu.
Panya Road ni vijana wenye umri wa miaka 15, 14, 13 wanamomonyoka maadili. Sasa huko tunakokwenda wapi? Kama wazee tungekuwa na nafasi ya kukemea vijana wetu, mimi nafikiri ile tatizo la mmomonyoko wa maadili lingekuwa halipo.
Wazee wangu, naomba nguvu yenu ya ushawishi kwa vijana wetu wanaofanya vitendo viovu. Nguvu ya ushawishi wa wazee naomba sana itumike kuwaelimisha vijana wetu wanaoenda tofauti, kwa sababu wengi ni wazao wa hapa maeneo yetu, tunawafahamu kwa majina.
Serikali ipige marufuku biashara ya pombe za kienyeji kwenye makazi ya watu, kwa sababu katika vilabu hivyo ndimo kuna uhalifu wa kila aina, uuzaji na utumiaji wa madawa ya kulevya, matusi na mmomonyoko wa maadili. Sisi wazee tunasikitishwa sana na kuona aibu tunaposhuhudia vitendo vinavyofanywa na wanywaji wakishalewa.
Tumeshakubaliana mwezi wa 7 ndani ya kata ya Nyihogo hatutakuwa na kilabu hata kimoja. Vilabu vyote tumekubaliana vinaelekea maeneo ya Dodoma. Na tayari hapa tunapozungumza tulishapeleka maombi kwa mkurugenzi kwa ajili ya kupata viwanja. Tumeshakubaliwa, tumepewa viwanja viwili hapa tulipo ndani ya hii wiki. Kama sio kesho, Jumatatu tunakwenda kuonyeshwa viwanja viwili. Kiwanja kimoja kitakuwa cha wafanyabiashara wa vilabu mtaa wa Sazia. Kiwanja cha pili kitakuwa cha wafanyabiashara wa pombe wa mtaa wa Nyihogo. Kwa maana ya kwamba jambo hilo tumekwisha limaliza.